WATONEC tunaenda na kauli mbiu ya kusema tumlinde Papapotwe. Hiyo ni kauli mbiu ya WATONEC, lakini kwa mradi huu sasa hivi tuna kauli mbiu ambayo inasema uchumi wa buluu unalipa, changamkia fursa na tunza mazingira. Kwa nini tunasema hivyo? Cha kwanza tunatakiwa tuelewe, ukimzungumzia Papapotwe katika wilaya yetu ya Mafia, imekuwa ni kivutio kikubwa cha utalii na wageni wengi wanatoka huko wanapotoka wanakuja ndani ya wilaya ya Mafia kwa ajili ya kuja kuogelea na Papapotwe. Anatusababishia sisi Papapotwe ndani ya wilaya yetu kuweza kupata faida nyingi sana. Moja ya faida ni kwamba Papapotwe amekuwa anazalisha ajira kwa vijana wenzetu. Wapo ambao wanafanya kazi kama waongoza watalii, matua guide ya kupeleka wageni kwenye Papapotwe na wanajiingizia kipato. Ukiachana na hilo, Papapotwe amekuwa ushuru wake umekuwa unachangia kwa asilimia kubwa kuingiza mapato ya ndani katika wilaya yetu ya Mafia. Mapato yale ndiyo yanayotumika kufanya miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya wilaya yetu. Ukiangalia mashule yanajengwa, mashule yanakarabatiwa, soko la Mafia linajengwa na baadhi ya huduma za kijamii zinasambazwa kutokana na mapato ya ndani ambayo yanaingizwa na Papapotwe. Sasa je, sisi kama jamii, kama Papapotwe amekuwa na faida kubwa sana katika wilaya yetu, sisi kitu gani ambacho tunachotakiwa kukifanya? Kwa tafsiri hiyo tunapaswa kuelewa kwamba kwanza, Papapotwe ni miongoni mwa viumbe ambao wapo hatarini kwenye kupotea. Kiumbe yule ambaye yupo hatarini kupotea ndani ya wilaya yetu amekuwa anatuingizia mapato, ajira kwa misingi kama hiyo. Je, kwa nini sisi ambao tupo naye katika haya mazingira tusiondoe yale mazingira hatarishi ambayo yatamfanya Papapotwe kuweza kupotea katika eneo letu, kwa sababu amekuwa ni kiumbe ambaye analeta faida kubwa katika wilaya yetu ya Mafia. Hivyo basi, wanajamii wenzangu na wavuvi wenzangu, ningependa kuwaomba kitu kimoja. Tuhakikishe katika shughuli zetu zote za uvuvi tunazozifanya huko baharini, tuwe tunafanya jitihada kubwa ya kumlinda na kuhakikisha tunaondoa mazingira yote hatarishi yatakayoweza kumfukuza Papapotwe katika mazingira, katika bei yetu ya Mafia, ili utalii uendelee, ajira ziendelee kuzalishwa, mapato halmashauri iweze kupata, ili tuweze kupata maendeleo katika wilaya yetu. Hivyo ningependa kuwaomba kwa wale wavuvi wenzangu tunaoenda kuvua, tujitahidi. Miongoni mwa vitu ambavyo vitakuja kumkimbiza Papapotwe ni uchafuzi wa mazingira ya bahari. Hivyo basi kwa pamoja tushirikiane, kila mmoja amkanye mwenzake, lakini pia tuepushe uchafuzi wa bahari. Najua tunapoenda kuvua nyakati za usiku huwa tunabeba vipaseli vyetu kwa ajili ya chakula, na jamii sasa hivi tushazoea kwamba huwezi kula chakula mpaka uwe na kiburudisha koo. Utabeba aidha maji au juice, bungo pamoja na energy. Vile zinakaa katika chupa ya plastiki. Takwimu sio takwimu, lakini ni uhalisia wetu. Uwaga tunapokunywa vile vitu haturudi navyo huku tulipotoka na tukavihifadhi sehemu ambayo inahitajika, ila tunachukua zile chupa bado tunazitupa kule baharini. Yale ni mazingira hatarishi, sio tu kwa Papapotwe, hata kwa sisi wenyewe afya zetu, kwa sababu samaki anapokuja kula kitu cha plastiki anaweza akasababisha wewe utakapomla ule samaki uweze kupata kansa. Hivyo basi, wavuvi wenzangu, ningependa kuomba tuache utaratibu wa kutupa zile taka za plastiki kule baharini na tuwe tunarudi nazo tunaziweka sehemu salama ambapo wale wakusanya taka wanapokuja watazichukua na watazipeleka mahali husika na watafanya kile ambacho kinahitajika kufanyika. Hivyo basi, wavuvi wenzangu, ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho tunapaswa kufanya, ningeomba tuwe walinzi. Kila mmoja amchunge mwenzake. Ukiona mtu anamtengenezea mazingira hatarishi Papapotwe, unaweza ukaja kutoa taarifa kwetu na hatua za kisheria zitafanyika. Ofisi yetu ipo karibu na ofisi ya WWF ilipokuwepo benki ya CRDB kule Kilindoni. Hapo awali najua wavuvi mmekuwa mnafanya jitihada kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hamumzuru Papapotwe, kwa sababu nafahamu sometimes unaweza ukawa umeweka mtego wako lakini yeye akaingia katika mtego wako. Hivyo tunaomba tutumie mazingira salama ya kuweza kumtoa yule kiumbe, tusimzuru wala kumchoma na labda mideke nini, yani tumtoe katika njia salama ili atoke aendelee na safari zake.
Tukifanya hivyo itachangia kwa asilimia kubwa yule kiumbe kuendelea kubaki, kwa sababu haya mazingira yatakuwa ni mazingira rafiki kwake. Lakini kama itakuwa tunamtoa kwa kumzuru, itapelekea yule kiumbe kukimbia katika ile eneo. Kukimbia kwake ina maana tutasababisha baadhi ya vijana ambao walikuwa wanaitumia kama ni ajira kwao, ajira zao kupotea na wilaya kukosa mapato ya ndani. Hivyo basi tuendelee kumlinda anapoingia katika mitego yetu, tumtoe katika mazingira ambayo ni salama kwake. Lakini kama pia mnaona kwamba Papapotwe labda amenaswa na kitu au kuna kitu ambacho kitakuwa kinamdisturb, mnaweza mkaja kutoa taarifa na tutafanya utaratibu wa kuweza kujaribu kutafuta. Ni ngumu, lakini inawezekana, kwa sababu yupo Papapotwe ambao alikuwa amenaswa na nyavu, lakini ilifanikiwa, kuna wavuvi walimuona wakafanikiwa kumtoa ile nyavu, na sasa hivi tunamuona tu amebaki na kovu, lakini ile nyavu hana. Na ukijaribu kuangalia kwa asilimia kubwa Papapotwe wa eneo letu la Mafia walikuwa na majeraha mengi sana ya mashine ya kugongwa, lakini wengine walikuwa na choma na vitu vya ncha kali. Kwa sasa hivi naamini hiyo hali imepungua kwa asilimia kubwa, lakini tunaendelea kukumbushana kwamba tusiendelee kufanya hivyo vitu, tuendelee kumfanya Papapotwe abaki kwenye mazingira salama, aweze kubaki hapa Kilindoni na tuzidi kupata mapato na ajira. Kwa sisi Watonet tunasema hayo, lakini pia tunaendana na sambamba na taasisi zote zilipotoka hapo awali nyuma kuzungumza tutunze mazingira yetu ya bahari, lakini sio mazingira ya bahari, hata mazingira ya huku juu. Uchumi wa buluu unalipa, changamkia fursa, tunza mazingira.